Kufuatia tukio la maporomoko lililotokea usiku wa kuamkia Desemba 3, 2023, huu ndio uhalisia wa eneo hili la Gendabi. Hapa ni Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Nyuma yangu unatazama ni mlima Hanang, mlima uliobeba jina la wilaya hii. Huu ni uhalisia. Jiwe hili ni jiwe ambalo halikuwepo maeneo haya, na unapoona eneo hili lote lilikuwa makazi ya watu, lakini sasa yamejaa mawe, magogo. Lakini pembeni yangu kuna mto ambao hapo awali haukuwahi kuwepo. Na ukweli hali ilivyo, uhalisia wa eneo hili kutokana na maporomoko yaliyotokea, tupo hapa kukuletea taarifa zaidi. Nyuma yangu ni kikosi cha Msalaba Mwekundu katika jitihada za kuhakikisha wale waliopotea ambao hawajulikani walipo wanapatikana, lakini hizi ni jitihada za uokoaji. Wapo viongozi mbalimbali hapa, lakini pia majeshi yetu yapo kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Uharibifu uliofanyika, miundombinu ya maji inaonekana, lakini sasa hakuna tena connection kwa maana ya muunganiko upande mmoja kwenda upande mwingine. Mengi yaliyotokea hapo utaendelea kujua. Ni kikosi cha Msalaba Mwekundu na wao wanaendelea hapa na jitihada za kutafuta wale ambao hawajulikani walipo. Kutoka hapa, kuwa pamoja nasi hadi baadaye.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Sana. Yesu amekuponya, Mungu amekuponya, Mungu amekuponya. Barikiwe sana. Mtoto ni malaika wa Mungu.
Amina baba.
Amina. Barikiwe sana. Mungu akulinde, akutunze, uwe mtumishi wake siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hebu tumie hoja moja.
Baba, twende hapo tukimbie haraka.
Muda kidogo.
Mtoto mwelekelee wapi?
Mama njoo hapa.
Naitwa Mchungaji Enoki Martin na niko na mke wangu. Mafuriko kwa ujumla yalianza alfajiri kwenye saa 11 hivi. Sisi asubuhi tulipoamka, yani tulikuwa tunasikia mgurumo usioisha. Sasa tukawa tunasema hii ni nini? Sasa baada ya hapo tulipotoka ndo tukakuta korongo ilikuwa kwa nyuma, huku nyuma ya nyumba. Tukatoka tukaenda kuchungulia huko, tukakuta korongo lilishajaa, maji yamekaribia huko karibu na nyumba hapo. Sasa kidogo tukajaribu kukimbilia kule kanisani, kanisa lilikuwa kwa mbele kidogo. Sasa tulipokimbilia huko, kumbe yale maji yalikuwa machache, mengi ndo yalikuwa yanakuja kwa nyuma. Sasa sisi pale nyumbani, ile sehemu tuliyokuwepo kidogo likaachwa kwanza, korongo likalipuka kwa huko mbele, ambayo yani ni kitu ambacho hakielezeki. Tukaona jinsi inavyosomba kila kitu na ndo inaelekea usawa wa kanisani kule ambako tulikimbilia. Ikabidi turudi nyumbani kule ambako ndo kidogo yale maji hayatishi kama ambavyo yanayokuja kwa huku mbele. Sasa tulipofika huko nyumbani, ile sehemu tulilokuwepo kidogo likaachwa tena, tukaona jinsi ambavyo inasomba kanisa na kila kitu. Tukabaki katikati pale tukiwa tunaendelea kumwita Mungu. Sasa kidogo tukashangaa ule usawa tuliokuwepo ikaja tena na kitu kingine ambacho hakina mfano wake, wakati ikisomba kila kitu na nyumba za jirani huko, ikabidi tukimbilie korongoni huko, korongo la nyuma ambalo ndo tukaona kidogo ndio afadhali kuliko huku mbele. Sasa wakati tunavuka korongo, yani tuliposhuka tu korongoni, sasa wakati huo ili korongo la nyuma ni kama inafanya kutulia kidogo, alafu inakuja tena kifusi kingine. Sasa ndugu zangu wakatangulia, ukishuka hapo korongoni tope mpaka saizi ya kifuani. Sasa hauwezi kuvuka kwa uwepesi. Wenzangu wao wakafanikiwa kwa asilimia, sisi ndo tukashuka, wengine tukiwa na mke wangu tulikuwa kama Watu saba, watu sita, sorry, na hao watu sita tukasombwa sisi watu watano, ambaye ni pamoja na mamangu mzazi na hao wengine wa majirani ambao walikimbilia nyumbani kwetu. Lakini kati ya hao mimi nikaja kutupwa na maji pembeni maeneo ya hapa karibu na kilomita 1 urefu. Na baada ya hapo, wakati korongo linichukua pale, maana tuliposhuka sasa sisi ndo lile kifusi kikatukuta katikati ya korongo, hivyo ikatusomba. Mke wangu nilikuwa nilimshika mkono, yupo nyuma yangu, sikutegemea kwamba yupo hai, maana nilipotoka pale moja kwa moja nikasema hapa nimebaki mimi mwenyewe, maana mke wangu ndo nilikuwa nimemshika mkono. Lakini nachomshangaa Mungu, wakati nimechukuliwa na maji hapo, sio kwamba naelea juu ya maji, niko ndani kabisa, naingizwa natolewa, naingizwa natolewa, niko na yani, yapo mawe makubwa pamoja na magogo, lakini namshukuru Mungu hata kuvunjika sijavunjika. Sema ni majeraha ya madogo tu, kitu ambacho kwa akili za kibinadamu huwezi kufikiri kwamba ndo niko hivi kwa kitu ambacho kilinikuta. Lakini na mamangu mzazi pia naye alipelekwa umbali mrefu kidogo, ambaye naye yupo kwenye matibabu hospitali ya mkoa wa Babati. Tunamshukuru Mungu, kati ya wale ambao tulichukuliwa na korongo ambao hatukuonao ni watu watatu, mama na wajukuu wake, wengine wote tumesalimika.
Isa Hamisi au almaarufu kwa jina lilozoeleka Ali Isa, ninaishi mji wa Katesh na pia nimezaliwa hapa. Mnamo tarehe 3 asubuhi, wakati sisi ni Waislamu huwa tunafanya ibada kama inavyofahamika ni alfajiri saa 11. Muda huo wakati tunatoka kwenye ibada tulisikia kishindo kikubwa, nafikiri ni kishindo cha mawe pamoja na magogo yaliyokuwa yakitokea upande wa msitu wa Mlima Hanang. Basi tukajua tu ni mambo ya kawaida, lakini cha kusikitisha na cha kushangaza baadaye tulikuja kuona tope kubwa likiwa linatokea upande wa Mlima Hanang, tope likiwa linatoka linapita kwenye mkondo wa maji, lakini tope lile lilizidi mpaka likawa limezoa soko letu hapo la mji wa Katesh, magala ya mazao, kwa hiyo limebeba nyumba za watu. Kwa hiyo tukaona ng'ombe, tukaona watu. Tulipotoka msikitini tukaona watu wanapelekwa na mafuriko. Hali kwa kweli ilikuwa ni nzito, ni hali ambayo haielezeki. Ni masikitiko makubwa sana, watu wamepoteza nyumba zao, mazao, mali, maduka yamevunjwa na mafuriko ya mawe na matope. Hali ilikuwa ni nzito nzito sana. Kwa hiyo sisi kwa kweli kama wana Hanang tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana sana. Alisema kwamba serikali itahamia hapa na kweli barabara ilikuwa imezibika, barabara inaenda Arusha Mwanza ilikuwa imezibika, lakini kwa muda mchache sana ilikuwa imepitika. Aliagiza isafishwe, ikasafishwa na kweli mabasi yote na magari, huduma za usafirishaji abiria, barabara ikafunguka. Nimeshuhudia maduka ya jumla, nimeshuhudia karakana za mbao, samani za magala ya chakula, mahindi, dengu. Ukiangalia hali ilikuwa inatisha sana, maduka ya jumla, sokoni hapo hali ni mbaya sana. Watu wamebebwa, wamevunjiwa nyumba zao, watu wamepelekwa na mafuriko, tumepoteza ndugu zetu, lakini nyumba za familia pia zimejaa tope huko ndani. Msikiti umejaa tope, kila mahali ni tope huko sokoni, meza zote, vibanda, maduka yamevunjwa na maporomoko yale ya tope. Ilikuwa ni mafuriko ya matope. Baadaye maji ndio yamekuja baadaye sana.
Binafsi nilikuwa na gunia kama 800
Za nini na nini?
za mahindi kama gunia 700, maharage gunia 100.
Pole sana, lakini ukilivyoangalia unaweza kuokoa chochote?
Kwa kweli mpaka sasa sijaweza kujua kwamba nitakuokoa kiasi gani, kwa sababu tunatoa kwenye tope na maji imejaa ndani. Sasa sijaweza kutoa tathmini yoyote ya kwamba kiasi gani kimeharibika au kiasi gani ambaye nimeokoa ambaye nitaweza kuwasaidia baadaye. Mimi Binafsi nashukuru kwanza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, mara baada ya kusikia tatizo hili, kwa kweli walifanya jitihada zote, hasa Daktari Samia Suluhu Hassan, namshukuru sana. Maana baada ya kusikia tatizo hili alisitisha hata safari yake, akasema serikali yake yote itahamia hapa. Na kwa kweli tunashukuru, tumeona jitihada zake, kazi inaendelea, na naamini baada ya muda tu barabara zote zitaendeka, na ndugu zetu ambaye walipoteza maisha wengine wameshapelekwa makwao na wengine bado wanaendelea kutambuliwa. Kwa kweli nashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Ustadhi Shabani Juma Shabani, mimi ni mkazi wa hapa. Mnamo tarehe 3 ile alfajiri, kama sisi kama kawaida ni Waislamu tunakwenda kufanya ibada zetu katika nyumba ya ibada. Nilivyotoka tu kwenda msikitini, nilichokutana nacho kwanza ni mafuriko ya maji. Ake tope lilitangulia alafu ndio maji ikafuata. Kwa kweli ni jambo ambalo kwamba kwangu kidogo lilinipa utata, kwa sababu kidogo ninakaa hatua kidogo na nyumba ya ibada. Yaani ilifikia hatua yani mpaka pana pambazuka, kwa hiyo hakuna hata ile nafasi ya kwenda kwa nyumba, ikabidi tu nibaki pale pale nyumbani. Ile hali ilipoanza kutulia ndio tukapanda mpaka huku mjini kuangalia hali halisi. Kwa kweli tulichokutana nacho ndio hicho. Maana kwa maelezo ya wenzetu kwamba hapa tumeokota mtu, hapa tuliokoa watu, hapa tumeokoa watu wawili, hapa watatu, nyumba zimebomoka na nini na mali zimeharibika, soko ndo haifai, nyumba za wenzetu. Kwa hiyo kwa hali kadhalika kweli ilikuwa ni taharuki moja kubwa sana.
Na kwa kufuata huu mkondo kwa kule juu ni familia za watu zimesombwa, familia zingine amebaki baba, mama na watoto wote hawapo, kama familia tatu hivi. Familia zingine ni watu wawili watatu, watu wawili wengine wameponyoka ponyoka. Ndio hali halisi ambayo iliyojitokeza. Kwa hiyo unavyoona
Hizi nyumba ulizosema hapa kwamba zilikuwa na watu wanaishi, kwa hiyo watu hao waliokuwemo humo na wenyewe wamesombwa au waliwahi kuondoka kukimbia?
wengine wametoroka, kwa sababu bahati nzuri Mungu alivyojalia limetokea saa 12 kasoro. Wengine waliowahi kuamka asubuhi, imeanza saa 11:30, 12 kasoro.
Jioni.
Waliowahi kuamka ndio walioponyoka na kujaribu kuamsha wengine waliowahi wameponyoka. Wale wengine wanataka kutoka, tope likawakuta.
Na ilikuwa inatokea wapi?
Yani inatoka mlimani, yani kutoka saa 11 kuna mvua ya rasharasha, sio mvua kubwa, mvua kidogo tu ya wastani, lakini mlimani ilikuwa ni mungurumo, ni mungurumo wa ajabu kule. Hata wengine wanasema ni nini huku, lakini watu walichokiona ni kuna kitu kama kibunga kilianza, ikafuata kama moto moshi. Baada ya hapo ndio matope ujiuji ukawa unamwagika, ndio kilicho, ndio hiyo kama utaona hiyo ilikuwa ni uji, ikasambaa, watu waliokutwa mawe nini, ndio ikafuata baada ya uji huo, ndio ikasambaa, ndio hivyo mpaka majengo ya watu, yani watu wamekufa wengi.
Nimefanikiwa kufika katika kata ya Gendabi hapa Hanang, maeneo ya Katesh. Unashuhudia hii ni ngano. Eneo hili biashara zilikuwa zinafanyika, lakini sio ngano tu. Unaona hii ni chupa na hili ni kreti la soda. Biashara za wafanyabiashara na maduka vyote vimepelekwa na tope lililotiririka kutoka mlima Hanang. Na nyuma yangu ni maeneo ambayo yalikuwa maduka, lakini pia makazi ya watu. Haya ndio ambayo yametokea na huu ni uhalisia kutoka hapa. Zaidi endelea kuwa pamoja nasi ujue yote yanayoendelea kutoka hapa. Nyumba zisizopungua 60 zimeondoka kwenye eneo hili kutokana na tope hili ambalo limeanzia kwenye mlima Hanang. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, hakika Mungu ametukuka. Ukitazama tope lilipoishia, hili ni kanisa. Mbele yangu ni kanisa la Pentecost Assemblies of God PAG. Na unaona kabisa tope limefika mpaka mlangoni, lakini halijaingia ndani. Yaani ndani hakuna uharibifu wowote uliofanyika, wala kwenye kanisa hili hata kwa nje hakuna uharibifu uliofanyika, bali kilichotokea tope limekoma pale kwenye geti na kuendelea na safari kule ambako lilikuwa linaenda. Haya Ni maajabu pia, na huu ni ukuu wa Mungu, ametetea nyumba yake. Nilipoketi hapo awali ingekuwa Naanza. Nilipoketi si mahali pa kawaida, kwa maana ya kwamba hii ni nyumba na mimi nimeketi kwenye renta. Iliyorahisisha mimi kuketi hapa ni maporomoko hapa eneo la Gendabi Katesh mkoani Manyara. Tope limefunika nyumba hii na kuweka urahisi wa mimi kuketi hapa. Ni maumivu makubwa sana kwa wenyeji wa eneo hili. Nyuma yangu unachoshuhudia ni nyumba, lakini hazipo leo. Panaonekana uwanja na baadhi ya mapaa yakiwa yamejaa eneo hili. Nyumba zingine zinaonekana zilikuwa mpya kabisa, lakini kinachoonekana yamebaki mapaa tena mapya kabisa, na hata mbao zikionyesha ni mpya kabisa. Matrekta yamefukiwa, magari yamefukiwa na ndugu wengi wameondoka kwenye eneo hili. Hakika hili ni pigo, haya ni maumivu kwa wenyeji wa eneo hili. Shuhudia hali ilivyo, na huu ndio uhalisia wa ndugu zetu kutoka eneo hili. Wengine wanatembea wakiwa wanalia wakati wote, wengine wamefika kuwatafuta ndugu zao, lakini hawawaoni. Wanakuta mahali palipokuwepo makazi ni uwanja, na badala yake mawe makubwa yamefunika maeneo hayo.
Tumesema wala mtu atakaye kwenda kwa mtu yoyote hatakuwa mzigo, kwa sababu serikali inacho chakula cha kumlisha siku 30, na tunajipanga tuendelee kuona kama tutakuwa na uwezo wa kuendeleza tena siku 30 nyingine. Tayari mbegu na pembejeo zimeshaingia kwa wale ambao tutakuwa tumekubaliana walikuwa na mashamba na wangependa kuendelea kulima waweze kupewa mbegu na pembejeo, shughuli zao ziweze kuendelea. Kwa hiyo yako maeneo ambayo tunayafanyia kazi kuona nini kifanyike wapi, kwa kiwango kipi na kwa utaratibu upi. Kwa hiyo hayo ndio tunayoendelea nayo. Niwaombe washirika muwe ni sehemu ya kuwatuliza waathirika. Niwaombe sana waumini washirika kuendelea kuliombea taifa letu. Hii mvua ya El Nino basi ipite salama, kwa sababu kwa kweli hatuwezi kujua nini litakalotokea baada ya hili. Ni Mungu peke yake ndio anayeweza kutuepusha. Ni Mungu peke yake anayeweza kutupa faraja. Ni Mungu peke yake ndio anaweza kutupa ulinzi. Na mimi nakubaliana na Baba Askofu kwamba hata tukileta walinzi wa namna gani, kama Mungu hatoamua kuwa upande wetu, ni kazi bure. Lakini tunashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, utafutaji na upatikanaji wa miili wamefanya kazi ngumu katika mazingira magumu, lakini wamefanikiwa. Mheshimiwa mbunge hapa amesema ni kweli, siku tu ile ya kwanza mimi nimefika hapa ni lazima niende site, na ripotije kama sijafika huko? Hali ilikuwa mbaya kweli, nimepiga mieleka mitatu. Kila nikianguka nakwambia Yesu nisaidie nisivunje mguu, Yesu nisaidie nisiumie. Na namshukuru Mungu nimeanguka vibaya sana, lakini sijapata maumivu sehemu hata moja. Ingawa kwa kweli nilipiga mieleka ya nguvu ya kutosha. Nilikuwa namtizama mbunge wakati mwingine anatamani kucheka afu anajikausha. Na sio mimi tu, viongozi. Nakumbuka Mheshimiwa Anthony Mavunde alizama kabisa kwenye tope mpaka kiunoni. Fanya kazi ngumu kweli kumchomoa na kumtoa. Namuuliza kijana vipi, anasema Mheshimiwa Waziri kiongozi, safari inaendelea.
Huu ndio wakati wa kumpenda na kumtafuta Mungu zaidi, ili neema yake iturejee na janga hili litusogeze karibu na Mungu na sio kutupeleka mbali na Mungu. Mfano wa pito gumu la Ayubu, hitimisho la mapito yake magumu ilikuwa ni hivi. Biblia inasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu 1 na mstari wa 22. Pia napenda kutoa wito kwa sisi sote na kwa waathirika na wananchi wote Wa Hanang' na mkoa wa Manyara kutoa ushirikiano mkubwa na kutii maelekezo mbalimbali ya serikali yanayoendelea kutolewa juu ya jambo hili, maana tatizo limetokea. Kuna mambo mengi ya kufanya sasa na mambo mengi ya kufanya mbele ya safari. Sasa naomba sisi wananchi wote tutii na tutoe ushirikiano kwa maelekezo ya serikali. Siku ya leo tumekuja kufanya ibada hii maalum ya faraja kama maandiko matakatifu yanavyosema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Lakini pia kama maandiko yanavyosema kwamba tufurahi na wanaofurahi, lakini pia tulie na wanaolia. Pamoja na faraja hii ya kiroho, bado Baraza la Makanisa ya Kipentekoste, baada ya kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri na baadaye Mheshimiwa Mbunge kujua hasa CPCT tunaweza kuchangia kwenye eneo gani. Moja eneo tuliloelezwa ni eneo la vifaa vya ujenzi.
Oh, Bwana Yesu, tunakuomba utusaidie. Oh, Bwana Yesu, tunakuomba utusaidie.
Twahitaji Roho Mtakatifu atawale ndani ya kanisa. Bwana Yesu tunakuomba, Roho wako na atawale. Twahitaji Roho Mtakatifu atawale ndani ya kanisa. Bwana Yesu tunakuomba, Roho wako na atawale. Roho wako na atawale. Roho wako na atawale. Bwana Yesu tunakuomba, Roho wako na atawale. Roho wako na atawale. Roho wako na atawale. Bwana Yesu tunakuomba, Roho wako na atawale.
Hasara kubwa sana. Unaona nyumba yangu kuanzia huko mpaka huko pamebomoka yote. Trekta ndio hii yuko kwenye matope hapa. Sawa bwana. Mahindi imeondoka gunia 20 hapa ndani, chakula. Hatuna chakula. Vitanda vimeondoka 5 na magodoro. Sawa bwana. Jembe la trekta sasa hivi hata sijui liko wapi.
Kwa makadirio ni kama thamani ya shilingi ngapi ambayo imepotea kwenye maporomoko haya?
Ndani ya nyumba yangu au nchi nzima?
Yaani kwa wewe tu kwenye nyumba zako.
Kwenye nyumba yangu si chini ya thamani ya shilingi milioni 100 hapa nilipo.
Na kwa sasa familia ipo wapi?
Familia iko kwenye kambi ya serikali huko chini, shuleni huko.
Lakini familia wote wamepona.
Wamepona.
KAJA TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa KAJA TV.